Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Najua ni wengi tunafahamu kinachoendelea kwa sasa, hakuna haja ya kukielezea sana. Labda kwa wale ambao hawafahamu ni juu ya mlushano wa maneno, mpishano wa kauli na matusi juu ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Sasa tunajua kabisa hata kama mtu unamchukia au hata kama mtu una uadui naye, si vema kufurahia anapokuwa na matatizo ama si vema kufurahia hata anapokumbwa na jambo zito. Hiki ndicho ambacho amekifanya Alikiba. Haijalishi kwamba yeye ana uadui ama hayuko vizuri na Diamond Platnumz ama na Harmonize, lakini bado kama msanii hajafurahishwa na wala hapendezwi na kile kinachoendelea, na ndio maana ameamua kuchukua maamuzi haya kwenda against na watu ambao wanamsupport na watu ambao wamesimama upande wake wakisema wao ni die fan kwa upande wake. Mange Kimambi tunajua ni miongoni mwa watu ambao wanamkubali Alikiba kinoma noma, ni watu ambao wako upande wa Alikiba miaka buku. Hata sakata la kina Shilole lilipojitokeza bado Mange Kimambi alisimama upande wa Alikiba. Sakata la Esha Buheti lilipojitokeza alimsema sana Alikiba, lakini bado alisema yuko upande wa Alikiba. Sasa sakata la Harmonize na Diamond Platnumz lilipojitokeza, Mange Kimambi amesimama sana upande wa Diamond Platnumz na I mean upande wa Harmonize. Anamdisi sana Diamond, of course iko wazi, mpaka mashabiki wa Diamond Platnumz hawapendezwi na kitu ambacho amekifanya Mange. Sasa mwanzoni, mara baada ya kutukanana hawa watu kwamba huyu anakula ngada na mwingine anakula bangi mihadarati, Mange alisimama pia na kuzungumza sana kwamba alishawahi kusema tangu zamani kwamba Diamond Platnumz anabuya unga, lakini watu walimkatalia. Sasa mara baada ya Harmonize kutua airport jana, pia Mange Kimambi akaenda katika ukurasa wake wa Instagram kuzungumza kile ambacho Harmonize alikizungumza. Of course kazungumza mambo mengi sana, mambo ya uchawi yamezungumziwa humo ndani, kufanyiana figisu, amehusishwa hayati aliyekuwa rais wa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kina Mwakyembe Nzizo akiwa waziri wa sanaa, tamaduni na michezo pia walihusishwa humo ndani. Kazungumza mambo mengi sana, kina Sallam SK, namna ambavyo amempa shida, namna ambavyo yeye amedai kwamba alikuwa anapigania amani kati yake yeye na Diamond Platnumz. Sasa mara baada ya maneno hayo ya Harmonize pamoja na kuvujisha voice note ambayo alikuwa anazungumza na Rayvanny, mara baada ya kuvujisha, Mange Kimambi akaenda kwenye ukurasa wake na kuandika mambo mazito sana, mambo mengi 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 mno. Sasa kitu hiki Alikiba kama msanii wa Bongo Flava hakukifurahia na ameweka wazi kwamba yeye hayuko tayari kusapoti akifurahia kuona Bongo Flava yetu ikididimia. Sasa ngoja kabla sijakueleza ambacho Alikiba alikizungumza na ni kwa nini ameamua kusema hivyo, ngoja nikupitishe katika maneno ambayo yeye Mange Kimambi ameyaandika na kwa nini mwamba Alikiba hakufurahishwa nao. Usisahau kusubscribe pamoja na kutana on notification, pia kuungana nami sambamba katika hii video. Mange Kimambi ameandika hivi, naomba kumnukuu. Juzi nilisema hata Rayvanny siku akipata milioni 600 na yeye atasepa. Hii ni caption ambayo aliiunganisha ama aliambatanisha na voice note ambayo Harmonize alivujisha, voice call ambayo alikuwa anaifanya yeye na Rayvanny. Akaendelea akasema, sio huyu hapo kwenye voice note sasa anawasema WCB. Sio kiubaya, hata huku tulipo wasanii huwa wanasaini mikataba mibovu sababu ya njaa, ila akishajanjaruka anakuwa hataki kumpa mtu 60% ya pesa yake. Yaani anakuwa haelewi kabisa, na ndo anapoanzaga kutoka kwenye lebo. Wote hao kina Zuchu wakisha kuuza majina tu watasepa. Wewe kutoa 60% ya kila kazi yako milele haiwezekani. Lazima utatafuta njia ya kutoka kwenye huo mkataba. Inabidi Watanzania wakubali tu kuwa kilichomtokea Harmonize WCB ama kilichomtoa Harmonize WCB ni mkataba wa kinyonyaji. Hiyo ilikuwa ni moja. Mbili, Watanzania hampendagi kuangalia ukweli wa jambo. Nyie huwa mnaendekeza utimu tu. Mimi sinaga utimu ikija kwenye ishu za kusema ukweli. Ndo maana hata Harmonize au Alikiba sometimes huwa nawaambiaga ukweli mpaka hawaamini. Inabidi mkubali tu kwenye hii issue ya Harmonize na Diamond ndo mbaya, tena mbaya sana. Mimi nilikuwa namfuatilia sana Harmonize wakati ndo anatoka Wasafi.
Aise, kijana alikuwa anajishusha mno mpaka harusi yake kwenye speech alisema Diamond ni kama baba yake, na interview kibao alikuwa anatoa shukrani. Ni baadaye sana baada ya kuona kuwa Diamond na Wasafi hawataki kabisa maelewano, ndo akaanza na yeye kuwa jeuri kidogo. Tatu, kumbukeni Babu Tale alisema kabisa kuwa Harmonize huwa anamheshimu sana, hajawahi kumpita hata siku moja. That means Harmonize anataka peace na Wasafi, ila wao hawataki, akimaanisha kwamba Harmonize anataka amani na Wasafi, ila wao hawataki. Na hapa mnatengeneza majungu. Na hapa mtengeneza majungu mkuu ni Salamu. Salamu ndiye aliyeiharibu sana karakta ya Diamond. Nne, cha mwisho, sipendi vile Diamond anafanya ionekane kama vile anatoa msaada kwa kuwa sign hawa wasanii. Hakuna msaada anatoa, anawatumia kutengeneza pesa. Yaani kwa kifupi ni biashara, sio msaada. Anayetoa msaada huwa hafaidiki na chochote kile. Kweli anachukua 60% ya kazi ya mtu, halafu bado analalamika fadhila. Hiyo ni biashara. Huo ni ujumbe wa Mange Kimambi ambao kila mtu amereact kwa namna tofauti. Kwa mfano, Resty Cosmetics yeye amesema hivi: Harmonize kaongea kwa hisia na ameeleweka, ila tunaomba na yeye kwenye Konde Gang asiweke mikataba tight kwa kina Ibra na wengine wanaoingia kwenye game, ili mambo yawe first and square. At the end of the day, hata Diamond alimind Ruge naye kaja kumaindiwa na Konde. It's vice versa world. Huyu kuna Mistanya yeye amesema basi hapa kuna kaukweli, hata King aliposemaga walimzimia waya wa mic akiwa jukwani, itakuwa ni kweli. Kuna mwingine anaitwa Janet anasema that's why niliamua kusimama na Harmonize. Mwingine anasema we Mange unasema huna utimu, lakini hakuna siku uliomuongelea Diamond vizuri. We kila siku kwako Diamond ni ubaya tu. Mwingine anaitwa Ladies Mercy anasema Dai used to be very humble. Ni yule manager wake kweli, anapendaga misifa kupitiliza. Huyu akimaanisha kwamba Diamond anajitahidi kuwa ana busara na kuwa kimya, meneja wake ndo huwa anapenda misifa kupitiliza, akimsema Salam. Lakini kuna watu wengi sana wameandika. Kwa mfano huyu Glory Process anasema hatukatai alimsaidia ndio, ila linapokuja suala la kutaka kulipwa, hiyo babu hata iwe wewe lazima itakuuma. Hakuna fadhila ya madai hata iweje. Labda angependa mwenyewe kumpa shukrani, sio wabumbuluze kisa hana pa kuwapeleka, sio wambuluze kisa hana pa kuwapeleka. Mwingine anasema afanye kazi, aache maneno mengi. Kama kufukuzwa Wasafi kwa kuwa yuko juu tutaona tu. Halafu hata iweje, thamani ya Diamond kwake haiwezi kufutika milele. Binadamu wachache wanaoweza kujitoa kumsaidia mtu kama Diamond Platnumz alivyofanya kumsaidia Hamo. Ila Mondi siku akija akifa TZ haijulikani tena. Kumekuwa na maneno mengi mengi sana, wengine wakisonya, wengine wakimsupport, wengine wakienda against. Sasa Alikiba kama msanii, yeye kauli yake ni moja tu kwamba hawezi akafurahia kinachoendelea kwenye muziki wetu kwa sasa, na amesisitiza wasanii waendelee kufanya kazi yao ya sanaa na sisi tunaowasupport tusiingilie sana maisha binafsi, tushabikie mziki, tuache maisha mengine yaendelee. Nini maoni yako juu ya comment ama kauli ya Alikiba? Dondosha maoni yako hapo, lakini pia kuhusu Mange Kimambi pia tudondoshe comment yako hapo. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokuletea habari za uchambuzi kama hizi, pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Kumbuka Hatua TV with you everywhere.